It's your boy Sami Sago right here kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
It's your girl Suzy aka Suri baby, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Bwana, hivi karibuni tuliwahi kuzungumza na Dulla Makabila kuhusu ile tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba amempa Asali ujauzito.
Chudar of course, Asali na Husna Sargent, wanawake wote hao wawili walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Dulla Makabila kwa wakati mmoja.
Yes, na ilivyokuwa inasemekana kwamba wote walikuwa wajawazito.
Umeona bana, lakini tulipofanya interview na Asali kwenye Friday Night Live alithibitisha kwamba mimba yake imetoka.
Yeah. Na imetoka kichawi kwa mujibu wake yeye anasema kwamba imetoka kichawi, na kulikuwa kuna tetesi kwamba anasema kwamba alomfanyia hivyo alikuwa ni Husna Sargent.
Umeona, ndo alimfanyia uchawi.
Ndio mimba ikatoka kwa sababu tu ya kumgombania Dulla Makabila kwamba
Anyway. Baada ya kauli ya Asali kwenye Friday Night Live kwamba bana mimba yangu imetoka, Dulla Makabila alishangazwa na kauli hiyo na kusema kwamba kwa nini serikali haikumchukulia hatua kwa mtu kusema wazi kwamba ametoa mimba. Umeenda wapi ule ujauzito?
Umeondoka kwao?
Umetoka? Ulikuwa ni ujauzito wa nani?
Samson unajua?
Wa Dulla Makabila? Yeye ndo alikwambia utoe?
Mimi mwenyewe niliona hayuko bado anayumbishwa na maamuzi yake. Nikaona siwezi.
Ilitoka mimba au ulitoa?
Nimetoa.
Ujauzito alitoa, na hicho ndio kati ya vitu ambavyo vilichangia mimi kumchukia, kwa sababu mwanamke ambaye anajitambua, ambaye mtu kakubebea ujauzito wako na hujaukataa na upo tayari kulea, huwezi kwenda kutoa mimba kwa kujiamulia tu, alafu unaongea kwenye media kwamba bwana mimba yake nimetoa. Na serikali inaangalia vitu kama hivi, mtu anaongea kwenye media kwamba katoa mimba na watu bado hawamchukulii hatua yoyote.
Mimi sikuenda hospitali kutoa ujauzito. Sio kweli. Dulla hana akili. Alafu kama anarogwa, basi anarogwa vibaya. Sawa. Mimi nilikuwa sitaki kusema, mimi mimba yangu imetoka kwenye mazingira ya kichawi Dulla. Sawa. Nilikuwa sitaki kuviongea vitu kwenye media na yeye anajua. Yeye anajua tabu nilizozipata kwa sababu ilienda ikabidi ahangaike na mimi hospitali. Ilibidi ahangaike na mimi kwa wataalamu ili nirudi kwenye hali yangu ya kawaida. Sawa Dulla. Yeye anajua mimi mimba yangu imeharibika vipi. Lakini tulipanga kwamba vitu siviongee kwenye media, lakini inabidi niviongee. Sawa. Dulla alikuwa mtu wangu mwanzo, lakini sasa hivi hana nafasi kwangu. Na kila kitu ambacho Dulla yeye ananibembeleza mpaka leo awe na mimi. Unanisikia Dulla? Kwa hiyo yeye inabidi ifike mahala angalie muziki wake. Mpaka sasa hivi ni msanii ambaye anafanya show mpaka milioni 3 lakini hana maendeleo. Hata gari ya used milioni 2 inamshinda. Kwa hiyo inabidi akae afikirie maisha yake, asikae kunidiscuss mimi. Sawa. Oh, sijui mama eti hawezi kumpenda mke mwenzie. Mimi sina mke mwenzangu, siwezi kuwa na ushirikiano na bibi hata siku moja. Na nina voice note yake. Juzi alinipigia simu hata kulala na mimi. Nayo. Sikutaka ya mambo kuyaonyesha, lakini kulikofikia inabidi nionyeshe.
Anataka kulala na wewe wakati anaomba serikali ichukue hatua dhidi yako.
Ndio jiulize hapo Dulla. Anaongea nje kuwafurahisha watu, lakini akirudi huku anaomba radhi. Leo nakwambia.
Pengine watu wameipokea tofauti kidogo na wewe unasema tofauti kidogo.
Yeah. Watu, unajua watu hawajui. Mimi Dulla hajawahi kunihudumia. Naongea mbele ya media, I swear to God. Hajawahi kunihudumia. Mimi nilikuwa nahangaika na familia yangu. Nilikuwa napata tabu. Ukimpigia simu anakukatia. Alafu anasema oh, mwanaume amekubali mimba sijui anakuhudumia. Sio kweli. Kwa hiyo watu ambao wananitukana mimi na kunifikiria vibaya, waangalia behind. Ndo zeni waongee. Sio wanaongea mradi wajifurahishe.
Umeshtua kidogo swala la uchawi na ujauzito. Inahusiana nini hapo?
Unahusiana. Yeye anajua mimi amenitokea makubwa Dulla. Nilikuwa sijawahi kusema. Mimi nimepitia kwenye mitihani kwa muda mfupi tangu niwe na Dulla. Sawa, yeye mwenyewe anajua. Na yeye mwenyewe ndo alikuwa anahangaika mimi kuniweka sawa. Kwa asitake kuongea tu mradi watu wajue yeye ni nani au anatafuta hiti ya nyimbo yake mpya. Inabidi aongee ukweli kwenye jamii watu wamuelewe. Dulla ni mtu mbaya sana. Na sio kwangu, Dulla ni mtu mbaya kwa kila aina ya mwanamke ambaye anatamani kuwa naye. Sio baba sahihi wa mtoto, sio mwanaume sahihi anayepaswa kuwa na girl.
Nani amekuroga wewe?
Yeye mwenyewe anajua siwezi kuweka public hivyo vitu. Lakini nilifikia hatua mpaka nikatupiwa vitu vibaya.
Nani amekutupia vitu vibaya?
Yeye anajua ni mwanamke wake, siwezi kumtaja lakini ni mwanamke wake alinisafiria kabisa. Akaniendea kwao na alinipromise Asali nitakuonyesha. Na kweli alinionyesha.
Yupi huyo?
Yupo anamjua.
Au ndo huyo ambaye pengine tulikuwa tunagombania naye gori au?
Sijawahi kumgombania Dulla ila mimi nilikuwa naongea ukweli.
Tunaona mapepo au majini yametumwa kwako kiasi kikubwa sana mpaka amefika hatua sasa hautaki hata kumtaja jina, sio?
Sitaki kabisa. Na hana nafasi kwangu.
Unamaanisha nini?
Sitaki kumtaja.
Ili usiingie tena kwenye matatizo, sio?
Sitaki kuingia kwenye matatizo kwa sababu mimi na hayo mambo, yeye ni gwiji. Yuko radhi kupoteza hela nyingi. Lakini mimi sina hela ya hivyo. Hela yangu inanikizi na familia yangu na mambo yangu ya kufanya.
Neno ambalo nimelichukua kwako ni kwamba watu wasiofahamu, pengine watu wanadhani labda wewe umeenda kutoa ujauzito wako, na ujauzito huo haujautoa kwa kupenda wewe mwenyewe. Unatuambia kwamba
Umetoka kwa mazingira ya uchawi. Mimi nilianguka. Nilikuwa niko Kariakoo, niko na mdogo wangu mmoja, nilianguka. Nilipoanguka nikapelekwa hospitali. Pelekwa hospitali kupimwa pressure, pressure iko sawa. Malaria sina. Kapima mpaka typhoid, nichukua damu kubwa hapa. Nini kinanisumbua? Nikawa naumwa sana, kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Basi mamangu akasema ngoja tuangalie namna nyingine ya kufanya. Akapigiwa simu Dulla akaja. Sawa. Alivyokuja Dulla akatupeleka kwa ustazi wake yeye mwenyewe anamjua. Umenielewa? Tumefika kwa ustazi wake, mimi nikaanza kufanyiwa visomo. Nilifanyiwa visomo kweli, hali yangu ikaanza kuwa tofauti. Na hapo hapo mimba yangu iliharibika mbele za watu. Watu walikuwepo mashahidi. Yeye mwenyewe alikuwa na madansa wake mashahidi na wapo tayari kutoa ushahidi kwa hili kama atakataa. Kwa hiyo mimi sikuenda hospitali kutoa ujauzito. Sio kweli. Yeye shahidi. Na sikutaka kuviongea. Ila yeye ndo amefanya mimi niongee.
ni mazito makubwa ya kushangaza. Lako la mwisho?
Angalia maisha yake, asinifuatilie. Sasa hivi hawezi kuwa na mwanamke level yangu. Atakuwa na wajinga wenzie.